Tumetembelea eneo la machinjio Kisakasaka kuja kujionea hali halisi ya machinjio letu lilivyo. Tumeweza kuzunguka katika maeneo yote ya chinjio, lakini pia nimeweza kuona hali halisi ya chinjio lilivyo. Kiujumla, chinjio letu liko hali mbaya, wala sitaki nitafune maneno. Lina upungufu wa huduma nyingi ambazo zitakiwa ziwepo hapa. Nimeambiwa hapa kuna shida ya umeme, umeme uko very local, umeungwa ungwa kienyeji humo ndani, shoti za mara kwa mara zinatokea. Lakini eneo hili pia lina changamoto ya wizi kwa sababu ya upungufu wa walinzi, miundombinu inaharibiwa mara kwa mara. Eneo la uhifadhi kwa maana ya kupokelea ng'ombe kitaalamu laira ni dogo sana na haliwezi kumiti mahitaji ambayo tunakuwa nayo kwa siku. Lakini mafikio pia ya eneo hili ni magumu sana. Eneo lenyewe ndani la kuchinjia pia sio zuri. Kwa hiyo kiujumla tuna changamoto kubwa ya chinjio. Kuwekeza kwenye eneo la chinjio sio jambo geni wala baya, kwa sababu ni namna tu ambavyo tutakubaliana kati ya wizara na mwekezaji namna ya kuendesha chinjio, nani atanufaika kwa kipi na kwa utaratibu upi. Kwa maana yake hii inaonyesha tunaweza kukubaliana na mwekezaji yote kuwekeza katika eneo hili. Hata halmashauri kama wangekuwa tayari wangeweza kuwekeza. Muhimu ni kupata huduma iliyo bora. Wizara tumeanza kuchukua juhudi, lakini tutaendelea kutilia nguvu kwenye hili. Kwenye suala zima la kufikia katika hili, tutazungumza na wenzetu wa ujenzi kutusaidia angalau katika kipindi hiki kifupi cha mvua, na kwa sababu tutakuwa na uchinjaji mkubwa, watusaidie kuweze kufikika huko. Yale mengine kwa sasa tutaenda nayo mpaka tutakapokamilisha ujenzi. Michoro ipo, mtu ambaye ameonyesha nia yupo, ni zaidi ya mmoja, lakini bado tunaendelea na mazungumzo na sisi tuko tayari, tunamsubiri yeye tu. Kwa yale maeneo ambayo bado hayajakuwa na huduma hii, lazima tuchinje baada ya kupata ushauri kutoka kwa wataalamu, lakini tuchinje baada ya usimamizi wa wataalamu. Wataalamu watuambie kwamba huyo ng'ombe anafaa kuliwa au hafai. Kwa hiyo nitoe wito kwamba tuachane na ule utaratibu wa kuchinja kienyeji, kwa sababu ukichinja kienyeji mambo mengi yanaweza yakatokea. Contamination ambayo inatoka kwenye nyama ya ng'ombe kuja kwako ni rahisi kukuathiri. Kwa hiyo tutumie maeneo ambayo ni rasmi, lakini kupata ushauri wa wataalamu, hasa madaktari wanaohusiana na mifugo na uchunguzi wa vyakula.
Wanakuja vijana wenye mbwa kama wanne watano mbwa, mtu anakaa nao hapo, ina maana ng'ombe zikiingia, mbuzi zikiingia, wao tena wanaanza kuzishifti kuelekea kwenye pori, wapotee wapate kuiba. Wakikamata wanakuja hapa, sisi tumeona daktari, tupe fidia. Huwezi kutoa fidia, na maana wewe jukumu lako daktari kumlipa mwenye mali. Hilo ni mtihani. Zinakuja gari Town Heights zinakaa pale, utaona kama mtu anachukua tu mbuzi anaweka, kumbe ni mbuzi za watu hapo kwa ajili ya swala la wizi. Tulikuja tukapata shoti mwaka jana, mwaka juzi, mbuzi wanapata kama 80 nini, kondoo kama 80.
Na njia ya kuingilia na kutoka Hapo mngeweka geti japo temporary hapo.
ndo hii hii ni hii hii. Umeona? Sasa imebidi sasa jahazi imefika ya kondoo, na kweli jahazi imefika, lakini mwisho wa siku kondoo hawakujulikana nani alochukua.